Akiona ahadi hakusita kuamini. Kinachokufanya uendelee kukaa kwenye hiyo ndoa sio kwa sababu amekuomba msamaha, lakini ukiona ambacho umetumwa kukifanya pale mbele unajiambia, najitia moyo kwa Bwana, mimi siishi kwa ajili ya watoto. Kataa ule usemi unaosema naishi kwa ajili ya watoto. Hatuishi kwa ajili ya watoto, tunaishi kwa ajili ya kusudi. Una kusudi gani kwenye hiyo ndoa? Lazima uangalie. Kama hujui, huwezi kusimamia huo mradi. Tukaliamshe, tuache kujihurumia, tukaliamshe. Unaliamshaje? Mungu, nataka kujua ulinileta kwenye hii ndoa nifanye nini? Ulinileta tu kwa ajili ya kulala na huyu mwanamume, nizae naye watoto, nile naye ugali? Kile ulichoficha nionyeshe, kile ulichoweka ndani yake kifunue kwangu, yaweke wazi ulioyaweka ndani yake, unaoyataka niyasimamie. Wanasema ni mama anavumilia tu. Ninachoweza kuambiaga, nawaambia usiishi.